Kwa majina naitwa Wasila Hafidh Mohamed, ni afisa habari na uhusiano katika hii timu ya Wellness. Kwa sasa ndio kwanza nimetambulishwa leo, kwa hiyo natumai tutaweza kufanya mambo mengi na kuweza kuikuza timu kwa mashirikiano zaidi. Kwa hiyo sina mengi ya kuweza kuongea, bali kila kitu kitakuja kwa vitendo ambavyo tutaweza kushirikiana.
Unawaahidi nini wapenzi wa Wellness?
Nawaahidi mengi mazuri watarajie, kwa sababu sasa nipo msemaji wao. Tutafanya kazi kwa mashirikiano na kujiamini. Naamini watarajie mengi tu mazuri.
Wasila, kwa umekuwa ni afisa wa habari na mahusiano wa klabu ya Wellness, labda tungependa kufahamu kwa nini iwe Wellness isiwe timu nyingine tofauti?
Habari na mahusiano. Kwa kuchaguliwa mimi ama kivipi?
Yaani wewe mwenyewe kwa nini umekubaliana na Wellness ama isiwe timu tofauti yani?
Kwanza naamini ni mipango ya Mungu, na pili kuweza kuamini kile ambacho nimeambiwa nitakifanya. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia zaidi kuhusiana na timu nyingine, ila kwa ninavyohisi ni hivyo, kuweza kwanza kujenga uaminifu na timu ambayo nitaifanya. Niliweza kuamini kwanza kipi ambacho nakuja kukifanya, kwa hiyo nimeelewa na nitafanya kwa mashirikiano na wenzangu.
Ni timu ya mtaani kwako ama ni timu uliopatiwa ajira?
Ni timu ambayo nimepatiwa ajira na inaitwa Wellness.
Na je, umeweza kufuatilia CV zao Wellness zikakuridhisha kama yes ni sehemu sahihi kufanya nao kazi, au baada ya kujadili ukasema kwa vile sina dili niungane nao?
No, so kwa dili. Nimeweza kupata introduction kidogo. Kwanza nimeweza kujua imeanzishwa 2008 na imeweza kuchukua kama tunzo mbili kwenye mwaka 2017-18 na mwaka 2018-19. Ila nimeweza kupata details kidogo kwenye mwaka 2020 timu imeweza kusita kidogo kutokana na maradhi ambayo yalikumba dunia ya hili janga la virusi vya corona. Kwa hiyo kwa information za upesi upesi ambazo nimeweza kuzipata, naamini ni hizo.
Naitwa Mariam Sef, nafasi yangu ni makamo afisa habari wa timu ya Wellness.
Makamu, ni mara yako ya kwanza unafanya kazi kama naibu afisa habari kwenye timu. Je, umejipanga vipi kukabiliana na changamoto za mpira wa miguu?
Nimejipanga kwamba nitaweza kukabiliana nazo vizuri kwa sababu kila sehemu kuna changamoto na changamoto hazikimbiwi bali zinakabiliwa. Kwa maana hiyo niko tayari kukabiliana na changamoto zote ambazo zitajitokeza katika kipindi hichi ambacho tutashirikiana na timu hii ya Wellness.
Na je, labda kiongozi wako yeye alikupendekeza ama dili zilikuja tofauti? Yeye alipokea dili yake kivyake na wewe umepokea dili yako kivyako?
Alinipendekeza kwamba, aliniambia kwa mpaka sasa hivi nimepata nafasi ya kushirikiana na timu ya Wellness. Kwa maana hiyo napendekeza kwamba uungane nami ili tuweze kuiendesha vizuri hii timu. Kwa maana hiyo nilikubali.
Na je, washabiki wa Wellness, wachezaji labda na wanachama watarajia nini labda kutoka kwako?
Watarajie mazuri kwa kuhakikisha kwamba inajulikana zaidi kutoka hapa ilipo na watu wengi kuweza kuitambua ni timu gani na ipo sehemu gani na inafanya kazi gani kwa mpaka sasa katika ushirikishaji wao.
Una ufahamu wowote wa mpira baada ya kuwa msemaji?
Mpaka sasa sijapata ile knowledge kubwa kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kujiunga na naamini nitaweza kujua mengi.
Kwa jina naitwa Amani Shabu Bakari, ni mwenyekiti wa timu ya Wellness FC.
Mwenyekiti, tumeona leo mmepata ugeni kwenye klabu yenu wa afisa habari wawili, lakini wote ni wanawake. Je, mmeona nini mkawapa nafasi wanawake zaidi kwenye timu yenu?
Tulichokiangalia kikubwa si kwa sababu tu ni wanawake, tulichogundua kwamba hawa ni watendaji wazuri, wana uwezo wa kutusaidia. Hicho ndicho kikubwa.
Kipi hasa kimekushawishi? Kwa sababu ukiangalia hawajawahi kufanya kazi sehemu yoyote, hii ni mara yao ya kwanza wanafanya kazi kwenye timu ya Wellness. Ni kipi hasa kilichokuvutia zaidi na ukawaamini?
Tayari tulishakaa nao tukawahoji, Na wao wakachukua maelezo yetu. Kwa hiyo tumeridhika kwa kifupi na mahojiano yao, ingawa itakuwa ni mara yao ya kwanza, lakini tunaamini wataweza kutokana na maelezo ambayo wametupatia tukia hapo mwanzo.
Baadhi ya mashabiki labda watapendelea kujua afisa habari wana contract ama wapo tu kwa ajili ya maelewano.
Sijafahamu.
Baadhi ya mashabiki wa klabu Wellness wanapendelea kujua, je, afisa habari wana mkataba kwenye timu yenu au wapo tu kwa maelewano?
Hawa wapo tu kwa maelewano, ila kwa baadaye tutakuja kukaa, tutakuja kuweka wazi, kila mmoja atagundua na atafahamu kitu gani lengo letu ni lipi. Kwa hiyo washabiki wasubiri kwanza, watakuja kuona matunda hapo baadaye kidogo.
Labda ni kitu gani ambacho timu ilikosa kabla ya kuwa na wasemaji na mnatarajia mtapata nini baada ya kuwa na wasemaji?
Tumekosa mambo mengi tu, ikiwa pamoja na kukosa zile hamasa za washabiki, kwa sababu timu ili tukipata tu kama hawa tunaamini kwamba watu sasa watapata kujua na watasikiza kutoka maeneo mbalimbali. Hawa ni waandishi, ikiwa watu watapata kusikiza redio ambazo tutawatajia washabiki wetu wasikilize muda fulani, kwa tutapata washabiki wa wingi, na hilo ndio lengo letu.
Kwa majina naitwa Hassan Ali Suleiman, ni mkurugenzi wa michezo katika klabu ya Wellness Football Club.
Mkurugenzi, kuna ugeni mpya kwenye timu, unaongeleaje?
Tumewapokea kwa mikono miwili kwa sababu tuliwatafuta kutokana na taaluma ambayo kwa wapo nayo, tukawafuata, tukazungumza nao ili waje tushirikiane nao kuweza tunapiga katika kufikia malengo na kuweza kupiga hatua zaidi katika pale ambapo kwa tulipo na kule ambapo kwa tunaelekea.
Kwanza nikupongeze kwa kuwapa nafasi wanawake, lakini tutakuwa tunajiuliza kumekosekana ile 50-50. Ingependeza mmoja angekuwa mwanamume, mmoja mwanamke, lakini kwa upande wenu kwa nini mkaamua wote wa wanawake?
Tumewapa wote wanawake kwa sababu hakuna mwanamume ambaye kuwa amekizi vigezo na mwenye sifa kama ambazo kuwa wote hawa wapo nazo, kwa sababu hawa ambao kwa tumewateua tayari wana diploma na wanatafuta digirii katika taaluma hii ya habari. Kwa hiyo hakuna mwanamume ambaye kwa ameweza kufikia zile sifa ambazo kwa sisi tunazihitaji zaidi ya hawa ambao kwa tumewateua.
Labda Wellness kwa ujumla pamoja na kujumuisha maafisa habari, tunaiangalia wapi kwenye miaka miwili ijayo?
Tunaiangalia katika kufikia yale malengo ambayo kuwa tumejiwekea ya kuweza ndani ya miaka miwili ijayo kuwa na wachezaji takriban wasiopungua 15 mpaka 13 ambao watakuwa wanacheza ligi kuu ya Zanzibar, na at least wachezaji wanne ambao watacheza katika mashindano nje ya Zanzibar.
Neno moja labda kwa mashabiki wa Wellness ambao wanakuangalia kupitia Nyanga Sport TV na wameupokea kwa furaha ujio wa maafisa habari wawili.
Neno ambalo kwa tunawapa, tunawaomba wawape mashirikiano viongozi wetu hawa wapya ambao kuwa tumewateua na kuweza kuwapatia hii nafasi, na watarajie mazuri yale ambayo kuwa tumeweza kujiwekea tangia tunaanza msimu, kwa sababu sasa hivi tupo katikati ya msimu. Leo tunaenda kucheza mechi yetu na Migombani, na endapo tutafanikiwa kupata mechi pointi 3 katika mchezo huo, tutakuwa tumeweza kufanikiwa kuingia katika hatua ya 12, na pia malengo ambayo tumejiwekea kuweza kwenda kuchukua taji la kwa mara ya 3 mfululizo katika kombe la Mtoano.
Hongera na nikutakieni kila la heri kwenye safari hiyo.
Na sisi pia tunawatakia kila laheri na kuwashukuru Nyanga Sports Shop kwa kuwa pamoja nasi kama dau wetu wakubwa, kwani hawa ndio wadhamini wetu wakuu katika timu yetu.